Wakati ule kilikuwa kizito kiasi kwamba ilibidi kibebwe na wanaume wawili. Hujanielewa? Zabibu kichale kimoja si tunakula tu mkononi. Cha Kanaani kilikuwa kinabebwa na wanaume wangapi? Yaani inabidi muwe na fimbo katikati, mkiweke hapo, mkifunge vizuri, ndipo mbebe. Unauliza nini hiyo zabibu? Vichale vingapi? Sema kimoja. Kweli hiyo nchi imejaa maziwa na asali. Wakasema ona ilivyo nzuri. Wakati wanasimulia ndipo wanaibuka watu wanasema, lakini katika safari yetu tuliwaona wanefili wana wa Anaki. Naomba unitazame vizuri. Nikifika hapa naweka pozi kwa sababu sitaki nikuelezee kwa kina wanefili ni nani, wana wa Anaki ni nani. Nitakwambia juu juu kwa sababu wana exist mpaka sasa hivi. Na ufahamu huu umepigwa vita, unafichwa watu wasijue. Maana michezo yote mnayoiona inaendelea duniani sasa hivi ni siri ya hili kundi, manefili wana wa Anaki, majitu. Ndio wana sura tofauti katika ulimwengu wa leo na bado wanafanya michezo yao. Na Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu itakuwa na wakati wa kuja kwake mwana wa Adamu. Walioleteleza uangamivu wa wakati wa Nuhu ilikuwa ni kundi la majitu, giants, wanefili wana wa Anaki. Biblia inasema hawakuishia pale, walikuja kujitokeza tena. Ndio unakuta wakati wa Joshua wanaonekana, wakati wa Daudi wanaonekana, na wakati wetu pia wanaonekana katika sura tofauti. Nisikilize kidogo. Wanajeshi wa Marekani wakati wanavamia kule Afghanistan, kuna eneo moja walivamia, wanajeshi wakawa wanauawa sana. Wakashangaa ni kitu gani. Ikabidi kiongozi atengeneze kikosi maalum cha kwenda kuvamia katika pango hili. Wakati wamefika pale, wakakuta nje kuna combat, kuna redio za kijeshi na mabuti. Wakasema hapa ndipo vikosi vinapotelea. Ndipo wakasema tupeleke ambush ili tujue kuna kitu gani ndani. Wakatuma kikosi cha ambush, wakaona giant, jitu limetoka, likakamata askari, likamnyofoa kichwa mbele yao, na likala nyama ya askari mbele ya macho yao. Ndipo wakaagiza kikosi kingine kikasaidia kushambulia jitu. Walilipiga wakalimaliza, wakachukua picha zao. Waliporudisha ripoti, waliambiwa ni marufuku kutoa stori hii na picha zake kwenye media. Swali, nani anaye control siri ya giants leo isitolewe? Kuna system usiyoijua. Sijui kama naongea na watu au na binadamu. System usiyoijua. Hawa katika maumbo yao mbalimbali ndio wamekuja wakaishi nasi kama binadamu wa kawaida, wakawa katikati yetu, wamesoma kama sisi, wana elimu kutuzidi. Biblia inasema walikuwa ni mahiri kwa fikra. Hawa ndio wameharibu dunia ya leo kwa kuleta kitu kinaitwa GMO, kuvuruga mimea na uzalishaji ili tuathiriwe na vyakula, tuharibike, turudishwe katika mfumo wa zamani wa wakati wa Nuhu walivyoharibiwa. Kawauliza watu wa nutrition wote, uliza madaktari, watakuambia GMO imeharibu kizazi cha leo. Mimea iliyotengenezwa genetically ikabadilika. Ndio maana leo tuna seedless fruits. Kuna machungwa yasiyo na mbegu, tuna zabibu zisizo na mbegu. Seedless, seedless. Mungu hakuumba seedless. Mungu alisema ninakupa mche utoao mbegu. Sasa utaniuliza mchungaji, majianti ni akina nani? Nimekuambia sitaenda ndani sana leo, na sababu zangu. Lakini sikilize kidogo ninachokupatia kitakusaidia. Wakasema huko tumeona wana wa Anaki, manefili. Israeli wanawajua wana wa Anaki ni nani? Wanawajua manefili ni nani? Wanakula chakula. Chakula chao ni mtu. Wana maumbo makubwa. Wakati siri imeanza kufichuliwa, wakaibuka hao wanaowatetea wanasema hizi ni stori za kutungwa. Juzi juzi tu wamefungwa midomo yao baada ya maarchaeologist, wachunguzi wa mambo ya kale, kutoa masalia ya manefili.
Wakatoa kichwa cha Nefili katika fuvu moja. Huyu mmoja mchunguzi akiwa amesimama kwenye lile fuvu. Nikisema amesimama umenielewa. Mguu wake uko kwenye taya, kichwa kipo mwishoni mwa hapa kwenye fuvu. Huyo ni mzungu mrefu Marekani. Je, Mbaga akisimama? Walipotoa hizi documents wakasema hapana, hii sio kweli. Wakashtuka maarchaeologisti mbalimbali Brazili, wakasema na sisi tumefukua, tumeona giant. Sehemu nyingine na sisi. Mwisho wanaohitaji kuficha hizi habari wakashindwa kuzificha. Juzi kuna mchungaji mmoja ambaye ni archaeologist pia, ameenda katika eneo fulani, katika archive moja ambapo kuna kumbukumbu zimetunzwa. Akasema mimi ni archaeologist, naomba niingie niangalie dokumenti zenu. Wakaambia unataka kuangalia nini? Anasema nataka kuona habari ya Manefili. Akasema uruhusiwi. Uruhusiwi kuingia. Ikawa siku moja wanafanya fundraising kwenye hiyo archive yao, wanahitaji $1,000. Huyu bwana akamwambia mimi nina $2,000 nawapatia kwa ajili ya tatizo lenu, mtaniruhusu niingie mpaka ndani? Akasema ndio. Akatoa $2,000. Alipotoa $2,000 akaruhusiwa kuingia. Anasema nimekuta document za miaka, watu wanajua habari za mambo haya, lakini yamefichwa kwa muda mrefu. Unasema kama fuvu ni urefu, hili fuvu, si umenielewa? Ni urefu wa mtu. Je, kiumbe full? Ndio maana hawa jamaa wanasema tulipowaona tukajiona kama panzi, na hao ndivyo walivyotuona sisi. Mshike mkono jirani yako, mwambie ulikuwa unajua hiyo? Sikiliza kidogo. Sikiliza. Sayansi kubwa tunayoiona leo wako behind. Uvumbuzi mkubwa unaouona kisayansi, haya majamaa yako nyuma yake. Yana kazi yanayofanya. Itafikia kiwango Mungu anasema nimetosheka. Vita kubwa mnazoziona duniani leo wako behind. Wanapenda kumwagika damu, ndiyo starehe yao, wanafurahia. Sasa Israeli akaambiwa hao ndio watu nakwenda kupambana nao. Akasema Musa, hawa jamaa wametuletea habari ya wana wa Anaki, Manefili, unasema sisi tuende kupambana nao, inawezekanaje? Heri tungefia Misri. Unasikia hii kauli yao? Heri tungefia wapi? Misri. Maana wanajua hata kama we ni mrefu kiasi gani, mbele ya giant anakukamata kama wewe unavyokamata panzi. Utakimbia, utafika wapi? Kamata, anamaliza. Akasema wakalia usiku wote wanaomboleza. Wakaja watu wawili, Joshua na Caleb, wenye macho ya imani. Haleluya. Wao wakasema watu, hey, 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 nyamazeni, msipige kelele. Akasema kwa nini? Wakasema sikia, tuliwatazama wale watu kwa macho ya kiroho, mliwaonaje? Biblia inasema tumeona ya kuwa uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Haleluya. Anasema tumewatazama hawa jamaa, waliwaangalia kwa macho ya mwilini wakaona mapanzi. Sisi hapa, sisi tukawatazama vizuri kwa macho ya rohoni, tukagundua kuna uvuli unalinda watu, kuna uvuli unazuia wasishambuliwe. Mungu ameuondoa, na Mungu ameuondoa ule uvuli, umekuja kwetu. Tuna nguvu kuliko wao, tutawamaliza kama mkiamini. Haleluya. Acheni woga, tembeeni katika imani. Wakaanza kuogopa, wakakesha. Mungu akakasirika, asema hawa watu, sikiliza, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nitachukuliana na mkutano kama huu mpaka lini? Wamenidhalilisha. Unasema mchungaji, maana yake ni nini? Madhara ya kukosa imani ni kumdhalilisha Mungu.
Yaani umemfanya Mungu hawezi kushughulikia mambo yako, unatafuta msaada mwingine. Unasema pastor, kumbe ni shida kiasi hiki, na matokeo yake ni kifo. Mungu akasema kama walivyohitaji, si wamesema wangefia jangwani, si wamesema wangefia Misri? Sasa sikiliza, watakufa kama walivyosema. Nataka niisome hii kwenye Kiswahili cha kisasa, usikilize ilivyo ngumu, ili ninapoingia kwenye kumaliza upate picha kamili madhara yalivyo makubwa. Nasoma kitabu cha Hesabu 14. 14 fungu la 26. Anasema, kisha Mwenyezi Mungu akamuuliza Mose na Aaron, kundi hili la watu waovu litaendelea kuninung'unikia mpaka lini? Nimechoka na haya manunguniko ya Waisraeli juu yangu. Sasa wajibu hivi, kama niishivyo, nasema mimi Mwenyezi Mungu, nitawatendeeni yale yale niliyoyasikia mkiyasema. Ha? Naongea na watu na binadamu. Waliyasema yapi? Walisema hatuwezi kwenda, bora tungekufa. Sema nitawatendea. Anasema hivi, mtakufa na miili yenu itatupwa humu jangwani, kwa sababu mmeninung'unikia dhidi yangu. Hakuna hata mmoja wenu mwenye umri wa kuanzia miaka 20 na zaidi atakayeingia katika nchi hiyo ambayo niliapa kuwapa iwe yenu, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Nyinyi mlisema kuwa watoto wenu watatekwa nyara, lakini mimi nitawafikisha watoto wenu kwenye nchi mlioidharau, ili waijue na iwe makao yao. Lakini nyinyi mtafia humu humu jangwani. Haya ndiyo matokeo ya kukosa imani. Nisikilize, kuna raha, starehe ambayo Mungu alikusudia kukupa, lakini mashaka yako, kukosa imani kumesababisha upo katika mateso mpaka leo. Leo hii tuko chini ya Agano Jipya la msamaha. Tuna nafasi nyingine ya kusamehewa. Ukikosa imani hata mbinguni huingii. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Madhara ya imani ni kukosa mbingu. Nisikilize napomalizia. Biblia inasema yeye amwendeaye lazima aamini ya kwamba yupo na huwapa thawabu wale wamuitao au wamtafutao. Sasa sikia kitu ambacho kinakumaliza. Unaenda kuomba msamaha wa dhambi mbele za Mungu. Unanyanyuka pale, una mashaka kwamba hujasamehewa. Sikia nikwambie. Unakuja kuomba msamaha siku ya pili, unarudia kuomba msamaha wa dhambi ya juzi ambayo ulimalizana na Mungu. Hebu sikia Mungu anaposema, kama vile mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka. Yaani mashariki na magharibi havikutani. Anasema na nyie dhambi zenu sizikumbuki tena. Unajua hata malaika wako unamchanganya wakati unapotubu. Unamchanganya mpaka malaika wako. Maana unapiga magoti unaanza kutubu, unatubu, unatubu, unatubia dhambi ya wiki iliyopita. Sasa Mungu anamuuliza malaika wako, huyo dhambi anayoongelea ametenda tena? Hata mimi nimemchunguza kutwa nzima hii anayosema, mbona sijaiona akiitenda. Unasema Mungu, ni hii ya juzi baba, hii tu ya juzi bado inaniuma moyo. Mungu anakuambia ya juzi ipi? Kwa sababu Mungu amesema sitazikumbuka tena. Hana kumbukumbu. Unanyanyuka kwenye magoti, una mashaka, hivi nimesamehewa au sijasamehewa? Mungu anakuambia shida yako ni kwamba unanilinganisha mimi na watu ambao mkisameheana huwa mnakumbushiana. Huwa nikiwa kwenye ushauri na saha kwenye ndoa, kuna staili ninajipanga kisaikolojia. Nikisikia mtu anasema, mchungaji, ngoja nikwambie ilivyokuwa. Naambia sawa, sema. Mwaka 1992 Hapo tuko 2017 na naiandaa akili yangu kwamba kaa vizuri kwa story ndefu. Maana hapa ameanza mwaka 92. Mwaka 92 wakati tuko Tarime. Huyu baba unavyomuona huyu akafanya ABCD. Sasa unawaza 2017 ameanza 2000, hii ni 2019. Ameanza 90 na ngapi? 92. Mpaka tutoboe tufike 2017. Safari hii ni ndefu kabisa. Na ubaya wa ushauri nasaha unasema usimkatishe mteja akiongea, maana kuna kitu utakipata kitakusaidia kwenye ushauri. Kwa inabidi unyamaze tu, unasikia ikawa hivi, ikawa tukaenda tukaenda tukahamia Musoma mjini. Hapo ni 98. Hey, kaenda tutafika kweli kwa staili, lakini inabidi uvumilie mpaka amalize. Sasa sikia nikwambie, sisi ndio tuna tabia ya kukumbushana makosa aliyofanya nini yaliyopita. Tuna hiyo tabia kabisa kabisa. Unaonya mwenzako pale, we mama usirudie hii, we baba usirudie hii, lakini unasema hii nimeisema sana, nilikukanya tukiwa Moshi, Arusha ukarudia nikanyamaza. Mungu hana hiyo tabia. Mungu yeye ukienda kwake ukiomba msamaha amefuta, imekwisha. Hana kumbukumbu hiyo tena. Sikiliza nikwambie, shetani hataki ujue hii siri, lakini nakupa leo uondoke nayo. Ukienda kuomba msamaha, Mungu anakuona fresh kana kwamba ndio unaanza upya. Tatizo ni kwamba wewe umesamehewa lakini hujajisamehe. Bado umebeba. Ukiomba msamaha wa dhambi, amini umesamehewa saa ile ile. Na kwa taarifa yako, kama kuna muujiza unaotendeka ndani ya sekunde moja, ni msamaha wa dhambi. Mingine yote inaweza kuwa process. Hata Naamani alishuka mara 7, lakini msamaha wa dhambi unatokea mara moja. Na Mungu anakupa mara moja kwa sababu anajua kabisa maisha yako yanaweza kupotea ndani ya sekunde moja. Kwa inabidi akusamehe faster. Hujanielewa? Yaani Mungu kule mbinguni alipokaa, kuna kitu anasubiria kwa hamu, anasubiria uombe msamaha wa dhambi. Kwenye kiti, kama Mungu angekuwa ni mwanadamu, ungemuona amekaa kwenye kiti, hakai vizuri, ananyanyuka nyanyuka, ananyanyuka nyanyuka. Umewahi kuona watu wanaoangalia mpira huku wana midadi? Unaweza ukapigwa teke au kichwa. Kwani ndio wewe uko pale? Kama Mungu angekuwa na midadi, ikiwa Mungu angekuwa na midadi, umenielewa? Basi midadi yake anasubiria mtu aombe msamaha wa nini? Wa dhambi. Yaani Mungu amekaa, Mungu mbona hutulii? Anakuambia kuna mtu nimemwona kama ana dalili ya kuombaomba msamaha hivi, natamani aseme. Ile ukipiga tu magoti ukasema Baba nisamehe, kabla hujasema dhambi gani, anasema nimekusamehe mwanangu, nilikuwa nasubiria. Haleluya. Shetani anataka uone kama vile msamaha ni process ndefu. Hamna, ni pointi mara moja tu. Shap. Tena Mungu anasema sisubiri hata mseme, mkiwa katika kuwaza tu. Kitandani kwako pale umelala namna hii, shetani anawadanganya watu, anambia ili usikiwe ushuke chini upige magoti. Uongo. Mimi hata nikiwa kitandani naomba, nikiwa naendesha gari naomba, na kuna saa hata naongea na wewe unaweza usielewe na kuambia tu ndio, yes, kumbe huku naomba. Mimi sina masharti ya kusema si mpaka ufanye hivi. Mungu wangu yuko rohoni mwangu. Biblia inasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguzwa chunguzwa, kwa kuwa ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Mungu anaishi ndani yangu. Si ndivyo Biblia inavyosema? Miili yenu ni hekalu la Roho. Yuko hapa. Kwa hiyo hakuna haja ya kumtafuta wapi wapi. Yuko hapa. Naongea naye hapa, ananisikia, ananisamehe dhambi zangu, nasonga mbele. Ananipa ushindi wa dhambi, nasonga mbele. Ananipa nguvu, nasonga mbele. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho, asema Bwana wa majeshi.
Usitishiwe na chochote. Usikubali madhara ya kutokuamini yakupate. Imani ni nini? Kuna definition nyingi. Ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mimi definition yangu ni hii: imani ni kutembea gizani kana kwamba kuna nuru. Ndio definition yangu. Ukiniuliza mchungaji, imani ni nini? Ni kutembea gizani kana kwamba kuna nini? Kuna nuru. Yaani kwa imani unatembea kwenye giza, usitembee hivi hivi. Hiyo sio imani. Maana yake unasema kuna giza. Imani nakwambia kuna giza, ndio. Unatembeaje gizani? Natembea namna hii. Kwa nini? Naona nuru. Akamwambia utagonga huko mbele, hakuna kikwazo. Imani. Mungu atusaidie sana. Naomba usimame. Namuomba Yesu akusaidie hili. Usije ukapata madhara ya kutokuamini, kwa sababu haya ndiyo yanaleteleza dhambi isiyosameheka. Haya yasikupate. Muamini Mungu, iwe unamuelewa au humuelewi, muamini. Haleluya. Haleluya. Sikia, kuna wakati mke wangu alikuwa anajifungua mtoto wa pili, na wakati unatakiwa kwenda Rwanda kwenye mahubiri, akawa anakazana sana, ambia usiondoke, usiondoke, usiondoke. Kibinadamu nikakasirika, nikamwambia kwa nini nisiende? Na kuna watu ambao wanakuhudumia wako hapa, utajifungua. Akaniambia daktari amesema kwamba nitajifungua kwa operation. Nikamwambia kama Mungu ameamua ujifungue kwa operation, sawa, mimi sibishani naye. Kama Mungu ameamua ujifungue kawaida, sawa, sibishani naye, sina stress, niache niondoke. Akasema usiondoke. Nikamwambia kwa nini? Alinijibu jibu moja likaondoa hasira zangu zote. Akaniambia ni rahisi namna hii. Pamoja na kwamba kuna watu wako hapa na ninaona kabisa nitafanyiwa operation, nahitaji nifanyiwe operation ukiwepo wewe. Watu wengine wapo, lakini nahitaji uwepo wewe. Kwa nini? Akaniambia watu wote wapo na wakubali na wapenda, lakini namwamini mtu mmoja tu, you. Wewe ukiwepo, hata ukishika visu sawa. Wewe ukiwepo nichoe masindano sawa. Maana kama watazidisha nipitilize, utaongea na Mungu nitarudi. Kaa hapa hapa. Sikuondoka. Haleluya. Kwa nini ilinipa nguvu? Nikasema kumbe ananiamini haijalishi mazingira yakoje. Ananiamini haijalishi nilimuudhi juzi. Ikanipa nguvu ya kubaki na mahasira yakaisha. Sasa niwaambieni hii, mnisikilize. Mna habari katika Biblia yote Mungu ametajwa kama mume na kanisa ni kama mke. Ah? Kama kuna kitu kinamfurahisha mwanamume ni kumwamini katika mazingira yote. Kama kuna kitu kinamfanya Mungu atabasamu, mwambie ninakuamini, haijalishi kuna radi. Hata kama nimeona kuna jiwe limedondoka hapa, mimi ninaamini wewe ukiwepo, sina stress. Kama Mungu ungemuona kule mbinguni, ungemkuta anatabasamu ukiongea hayo maneno. Na Mungu akiulizwa, mbona Mungu mbona leo unatabasamu hivi? Asema na mwanangu ananiamini, haijalishi kuna kelele kiasi gani. Haleluya.